Kama shetani, kama ibilisi, lakini kwa watu wengine unaonekana kama malaika.
Naam.
Ningependa utumike jinsi ambavyo inafaa, wasaidie wale. Juzi nilikuona ulifanya kazi nzuri,
Asante.
na basi hata saizi nakutuma, nenda kawatoe vijana wale.
Naam.
Kuna tukio ambalo linaenda kufanyika leo,
Naam.
utaelekea kule.
Ndaelekea.
Wakikataa kutoka basi achana nao, ilhali wakitoka fuatana nao. Babu,
Semaje kijana wangu?
ni muda mrefu hatujaonana. Natumai kesho mchana nitakuwa na kikao nawe Babu Sebo.
Ah, kijana wangu, najua makali yangu hayana nyama, mfupa tu. Ah.
Nafahamu hilo Babu Sebo.
Wewe msukuli, unapeleka wapi? Unaenda kukundula wapi wewe? Unaenda kukundula wapi? Eti unaninyamazia eh? Usifanye mimi nitokee, takukunda wewe, takukunda.
Hapana Babu Sebo. Hapana.
Wewe hebu simama hapo, simama hapo wewe, nitakukundula wewe. Mambo tu ni kurukaruka. Unajua nini nilifanya mimi nikakuamsha wewe?
Hapana. Sijui.
Mbona unarandaranda ni kama ujielewi wewe.
Hapa nje maisha ni magumu.
Maisha magumu. Mkombela wewe.
Hapana.
Mbona unajishaua wewe?
Hapana Babu Sebo.
Mimi nimekuamsha wewe, ukaja ukasaidia binadamu, halafu wewe uko hapo unarukaruka tu kilandaranda. Ah, au umejua mambo ya wanawake?
Ala, hapana. Sijajua chochote.
Hujajua chochote eh?
Naam.
Shenzi kabisa. Mimi nimekuamsha ili wewe ukaweze kusaidia binadamu. Natumai unanielewa.
Nakuelewa.
Unafahamu kwamba
Eh?
utekaji nyara umekuwa kwa hali ya juu sana.
Naam, nafahamu.
Aya basi, saidiana na wale vijana wote ambao mimi nitakupa.
Naam.
Unanielewa?
Nakuelewa Babu Sebo.
Pia mimi najaribu nitafute mwili wa kujitokezea jinsi nilivyo, maana nimezeeka.
Naam.
Makalio yangu hata hayapo, mifupa tupu.
Tunavyoongea, mimi nina miaka 350.
Naam. Hey.
Usichangae na mimi baba, mimi sitaki kujitokeza.
Mbona
Makali yangu ni mfupa tupu mwanangu. Mimi nataka nikupe kazi, wewe unifanyie, usaidie wanadamu.
sawa babu Sebo.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Haya basi, yule kijana ambaye nilikuambia mfanye naye kazi yuko wapi?
Bado tujapatana.
Washenzi kabisa, bwana, mjapatana wewe.
Na
Takukunula wewe, takukunula makofi wewe.
ndajaribu nimpate.
Najaribu nimpate, najaribu nimpate. Mkombele wewe. Mbona unanifanya tu mimi, yani kujishaua shaua tu, kurukaruka tu, yani unielewi, unaniona tu, unaniona jike, unaniona jike, takudungadunga na makale yangu, licha kwamba ni mfupa, nakudungadunga nayo.
Hapana. Hapana. Naomba unisamehe.
Oh. Ah. Mbona nifanya mimi nakasirika wewe?
Sitarudia tena makosa.
Hebu nisikize. Mimi nilikuamsha na sababu, nalielewa?
Nakuelewa.
Nilikuamsha na sababu.
Naam.
Sasa nataka usaidie mwanadamu yote ambaye anataka usaidizi. Unanielewa?
Nakuelewa.
Chukua muda wote wako kuwasaidia wanadamu, maana wao wanadamu wanaumia sana. Unanielewa?
Nakuelewa.
Kuna yule mtoto ambaye ametekwa nyara juzi. Wewe tu ni kuonyeshana, kuonyeshana. Mbona usichukua hatua kusaidia wewe? Mbona
Sikuwa na nguvu za kutosha.
nakukunula makofi wewe?
Sikuwa na nguvu za kutosha.
Usijali. Kesho hebu tembelee kwenye ikulu, wangwana watakusaidia.
Sawa.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Sijui kama una swali,
Sina swali.
lakini hujanijibu. Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa maziarani.
Mashara gani wewe? Masaa ya usiku kwenye vichaka wewe?
Hapana.
Bwana wewe naona tu ni wanawake tu.
Hapana.
Wanawake tu unataka kutundula nao.
Si hivyo.
Ni kama mkojoli unakusumbua eh?
Hapana.
Mbona unacheka wewe? Ni kama mkojoli unakusumbua.
Halinisumbui kabisa.
Ama nikutafutie msukule mwenzako?
Hapana.
Unaniambia hapana. Na mimi naona mkojoli mahali huku unasimama simama tu. Sinifanye nikasirike. Usiniambie hapana, na mimi naona tu mkojoli. Ndiposa mimi hata sikaribia hapo wewe.
Naomba unisamehe.
Nataka ufanye kazi ambayo mimi nilikupa.
Ni sawa.
Ndio ukisumbua huu mkojoli mimi nitaukata.
Usikate tafadhali.
Bwana hutaki niukate, na umesema wanawake hutaki. Bwana unanizingua wewe.
Hapana.
Ukifanya vizuri mimi nitakutafutia msukule mwanamke. Unanielewa?
Nakuelewa.
Unanielewa?
Nakuelewa babu.
Lakini wewe msukule mwanamke utamfanyia nini?
Tutasaidiana katika kazi
Kazi gani wewe?
ya kuokoa binadamu.
Lakini kuna mambo ambayo tunafaa tuongee sisi wawili. Si unaelewa? Mimi wewe ni kijana wangu.
Naam, nakuelewa babu.
Unanielewa?
Nakuelewa babu.
Mimi nataka uwe na familia. Unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hivyo nataka msukule mwanamke wewe na kuona wewe, kumbe ulikuwa unatembea tembea huku ukitafuta mwanawake eh?
Hapana.
Alafu mbona unaitikia eh? Ati mimi nataka eh?
Aa.
Eh?
Aa.
Yaani unanifanya mimi wewe unatembea tembea huku ukitafuta wanawake eh? Unaniambia hapana hapana nini?
Hapana babu. Sitafuti wanawake.
Basi unatafuta nani wewe?
Niko tu maziara yangu.
Iko tu majera yangu. Nisikie mwanamke yote ameteta kusi yako wewe na kurudisha kule mizimu wewe.
Hapana babu.
Unataka kulala?
La.
Unajua wenzako kule wamelala, alafu unazunguka zunguka huku.
Nataka nifanye.
Leo tunavyoongea,
Naam.
nataka uende umsaidie yule kijana Solomon yule.
Naam.
Mahali huko yule kijana aliyeteka yale yule mtoto bado yuko kule kule tu, lakini sehemu ambayo mimi nitakuambia,
Sawa babu.
unanielewa?
Nakuelewa babu.
Na leo hii msiniangushe,
Sitakuangusha babu.
maana utekaji nyara umekuwa umetia mizizi nami sijataka, unanielewa?
Nakuelewa babu.
Alafu kuna mjukuu wangu mahali fulani nataka mkanisaidie, unanielewa?
Nakuelewa.
Mjukuu wangu huo, mjukuu wangu huo nataka munisaidie kumpata, unanielewa?
Nakuelewa.
Haya basi, una swali?
Sina swali.
Wacha kuni, unanielewa wewe? Mbona unaniambia una maswali wewe?
Nakuelewa babu.
Ah, na nani huyu amefika huyu? Ni nani huyu?
Ni mimi Babu Sebo.
Oh, kijana wangu mteule.
Ni mimi Babu Sebo.
Una maswali gani wewe?
Basi mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nalifahamu hilo. Mimi nauliza unataka nini?
Babu Sebo, mimi sina ubaya. Kwa taarifa yako hiyo.
Ah, mimi sitaki maneno mengi, nakuuliza unataka nini?
Ni mazungumzo tu Babu Sebo.
Ah, basi mimi uko hapa tunakusikiza.
Nimemuona msukule wako.
Umsukule anatembea tembea akikundula watu huku huyu.
Sasa Babu Sebo, katika kazi yako ambayo unafanya, cha kwanza niliona umemwamsha msukule.
Ndiyo, mimi nimemwamsha msukule ili akasaidia vijana wetu huku duniani.
Nafahamu hilo. Sina tatizo na hilo Babu Sebo. Najua tumefanya kazi kwa miaka 300 na kitu
Ah, tunafahamu hilo.
sana.
Mimi hata kabla ya kuzaliwa mimi nilikuwa. Unanielewa?
Basi ningependa kwanza kumshawishi msukule wako.
Muda ni wako.
Msukule,
Naam.
najua unifahamu.
Naam.
Mimi ni mteule.
Mteule.
Naam. Nafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Najua unafanya kazi mzuri sana. Lakini jua binadamu ana mafikira tofauti tofauti.
Naam.
Msikize Babu Sebo
Namsikiza.
ambaye ni kama baba yako na ana heshima zake. Mzee huyo Sebo.
Ah, unasemaje kijanangu?
Kwa hivyo msukule,
Naam.
najua katika macho ya binadamu unaonekana kama shetani, kama ibilisi, lakini kwa watu wengine unaonekana kama malaika.
Naam.
Ningependa utumike jinsi ambavyo inafaa, wasaidie wale. Juzi nilikuona ulifanya kazi nzuri,
Asante.
na basi hata saizi nakutuma, nenda kawatoe vijana wale.
Naam.
Kuna tukio ambalo linaenda kufanyika leo.
Naam.
Utaelekea kule.
Ndaelekea.
Wakikataa kutoka basi achana nao, ilhali wakitoka fuatana nao. Babu,
Semaje kijana wangu?
ni muda mrefu hatujaonana. Natumai kesho mchana nitakuwa na kikao nawe Babu Sebo.
Ah, kijana wangu, najua makali yangu hana nyama, mfupa tu. Ah.
Nafahamu hilo Babu Sebo, ila usitie shaka. Basi Babu Sebo,
Semaje kijana wangu?
ile dawa ambayo ulikuwa unatengeza ulimaliza?
Hilo dawa mimi nalishughulikia. Nipe siku 3. Na ile dawa tayarisha watu 21. Watu ambao watakaopata hii dawa shida zao zote zitaisha. Nipe siku 3 peke yake, na hii mambo yote itakuwa dawa iko tayari, tiba iko tayari ya kutibu wote magonjwa yote duniani huku. Hatimaye unanielewa?
Nakuamini babu, nafasi yako ipo mbinguni. Na nina habari njema babu, Mwenyezi Mungu amekuongezea miaka 500 na utamea nyama katika makalio yako.
Semaji? Yaani makalio yangu, yani mimi makalio ndaanza kukalia chini, yani mzuri mpaka mwili wangu utatingika, eh?
Utakalia babu,
Lakini mkoji wangu utoki ya china. Ndafanyaje? Ndafanyaje mimi?
usitie shaka babu, maana ulichaguliwa na Mwenyezi Mungu kuwa daktari Sebo.
Lakini shida ni moja, kijana wangu.
Najua wengi hawakufahamu babu, wengi wanatamani kukujua.
Jambo la muhimu si kunijua. Jambo la muhimu ni wao wakaweze kupata au shida zao zikaweze kutatuliwa. Hilo ndio jambo la muhimu katika hapa duniani. Kunifahamu hamna chochote kile kitakachowasaidia, ila usaidizi wangu ni mimi niwatolee dawa, au usaidizi wangu ni mimi niwasaidie. Kunijua tu, watanijua, lakini wasio na haraka.
Sawa babu, wataletwa kwako basi uwatibu.
Lakini mimi na masharti kabla mtu aje kwangu.
Masharti yako nayajua. Basi hata kijana wangu anajua masharti,
Waambie hivyo.
atawaelezea.
Nami sura yangu sitaki ionekane.
Nafahamu hilo babu, sababu ya uzee.
Manake sina sura.
Sura chako kiatu.
Wache kiatu mama. Ah, mama kaninyima sura mama. Haya kwambie.
Haya basi,
Sura sina, mfupa tupu, yani kwa kweli tu mwili wangu mfupa.
lakini haufi.
Ah, ndakufa vipi? Mwenyezi Mungu ananipenda wewe, kijana wangu. Hebu aje nimruhusu msukule akamsaidia yule kijana wenu yule.
Haya Msukule,
Maana kuna kazi anafaa afanye sasa hivi.
Naam.
utaondoka
Sawa.
wewe, nenda fanya jinsi ambavyo nimekwambia.
Sawa.
Nenda Msukule, nenda,
Naenda.
nitakuwa pale kukutazama.
Ah, wewe unasema unani na bado umesimama wewe? Rudi kule ambako nimekutuma wewe. Ah!
Safiri salama Msukule.
Kijana wangu.
Babu,
Huyu msukule nimeona. Yaani mkoji wake unamsumbua. Inabidi mtengenezee msukule mwenzake.
usiwe na shaka na hilo. Basi mipango ya kumrudisha duniani zinapangwa, lakini wacha kwanza akafanye kazi, maana hata sisi mitume tunahitaji kupumzika.
Kweli manake hata mimi naona tu nisipoongezewa nyama mfupa itaisha sasa nikounga.
Sebo, una kazi, kazi inakuja, wanaohitaji usaidizi waja. Basi usichoke mapema babu, na kuamini mzee wa kitambo.
Mimi niko hapa kusaidia wanadamu, hilo ndio jukumu langu, hiyo ndio kazi yangu, na hilo ndilo jawabu langu kuona mashida, matatizo, yani kila kitu kibaya kimeondoka huku duniani.
Daktari mwenye nguvu, Daktari Sebo.
Nani kama mimi? Yani Sebo, yani kwa najulikana wewe, sijui kizazi cha chacha hakinifahamu bwana,
Hichi kizazi cha sasa kikufahamu.
lakini huu ndio wakati, mimi nionyeshe mimi Daktari Sebo, mzee Sebo, yani mzee gwiji aliyetambulika.
Babu, wanifurahisha babu. Basi kesho tutakuwa na kikao na mitume wengine. Babu, itakuwa najua haujui, lakini kesho ni siku yako ya kuzaliwa.
Da. Chunga niambia mapema hata nitafute tu.
Umesahau hilo babu?
Haya basi fanya hivi. Nitafutie watu watano kesho niwape zawadi.
Zawadi unayo?
Nina zawadi.
Basi nitakuletea watu hao.
Na mimi siku yangu ya kuzaliwa lazima ni zawadi watu watano. Hata mimi nifurahi nimefanya jambo la muhimu duniani.